Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa channel yako pendelevu Kuna Nini News. Kuna Nini News ni channel yako TV online iliyo na makao yake huku nchini Uingereza. Tunakuletea habari za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, haswa tukijikita kwa yale yanayoelekea machafuko ya mashariki mwa nchi. Tunakuletea habari za kanda kama vile habari za kimataifa. Leo ni siku ya Jumapili ya tarehe Julai 26 mwaka 2025. Nini tumekuandalia leo? Katika yale tuliokuandalia, ndugu mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, ni hali ya mchanganyiko ya watu kuelewa na kutokuelewa yanayoendelea mashariki mwa nchi, haswa kuelewa vita vinavyoendelea ambavyo vimesababishwa na uvamizi wa nchi ya Rwanda kuivamia Kongo kupitia M23 RDF, jeshi la Rwanda, kama vile AFC. Kuhusu hayo, mtazamaji, na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Nini tumekuandalia? Kabla ya sisi kuingia kwa udondozi wa habari, na kuomba wewe ambao bado hujasubscribe, huu ni muda wako, usikose kusubscribe, yaani kujiabone, usikose kulike, usikose kuacha comment yako na kutuandikia mahali ulipo. Usikose pia kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine. Huo utakuwa ni mchango wako mkubwa kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Nini basi tumekuandalia leo? Bila ya kupoteza muda, mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, mitandao ya kijamii ina mambo mengi. Ndani mna habari nzuri kama vile mna habari mbaya. Ndani mna uvumi ulio wa kweli kama vile mna uvumi ulio wa uongo. Ndani muna habari za chuki kama vile kuna habari za upendo na upatanishi. Hivi na kuomba uandamane nasi tangu mwanzo hadi mwisho kwa yale ambayo tumekuandalia mapema siku ya Jumapili leo ya tarehe Julai 26 majira ya asubuhi, ni kwamba siku ya Jumatatu ya tarehe Julai 28 mtihani wa kiserikali unaandaliwa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, iwe katika maeneo yanayomilikiwa na M23 RDF, jeshi la Rwanda, AFC, kama vile maeneo yanayodhibitiwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkiwemo Wazalendo. Kutokana na hali hiyo, tayari kuna uvumi mwingi unaotolewa kwenye mitandao, au ukawa uvumi wa kweli au ukawa uvumi wa uongo kwa kubuni, yani ukawe uvumi ambao uliobuniwa, watu wanatunga nini, basi ikawa ukweli. Na kwa nini kusambaza uvumi ikiwa ni wa uongo? Na ikiwa unaweza ukawe kweli kwa muda tulionao, haswa kwa kuelekea mtihani wa kiserikali kuhusu wanafunzi wale wa kidato cha sita ambao watakuwa wahitimu kesho, basi na kuomba ufate audio hizi zinazosambazwa kwenye mitandao ya kijamii ambazo zinazungumzia kuhusu wanafunzi ambao wanasoma katika maeneo ya wilaya ya Walungu huko mkoani Kivu ya Kusini, katika maeneo ya Kamanyola au kwenye mji mdogo wa Kamanyola wilayani Walungu. Lakini kwenye mitandao ya kijamii, iwe kweli au la, imesemekana kwamba wanafunzi hao kutoka Kamanyola watakwenda kufanya mtihani wa kiserikali katika maeneo ya mji mdogo wa Luvungi huko tarafani au wilayani Uvira. Kweli au uongo? Nani watakwenda kufanya mtihani? Ni wanafunzi kweli au hapana? Tayari kuna uvumi mwingi, kuna audio nyingi, audio ambazo ni audio wamoja wanakuwa na mashaka, yaani wanashakia huenda wale wanafunzi wakawe kweli wanafunzi au wakawe ni watu ambao ni wapiganaji wa M23. Hayo ni mawazo ya wamoja. Hivi tutasikiliza audio ambayo ni ya wale wanaofikiria huenda, lakini wakiwa na mashaka, wakiamini uchunguzi utakuwa ukifanyika, ila inahitajika waweze kufanya uchunguzi wa kina kwa wale ambao wanakwenda kufanya mtihani na ambao Habari zimesema wao ni wanafunzi, lazima kufanyiwa uchunguzi. Hivi tunawasambazia audio ambazo zimesambazwa, mtasikiliza. Baadaye tutaleta audio ambayo mwingine anapinga na kuzusha maneno mengi ya chuki. Ehe, tutatia zote ili msikilize, na kwa mwisho sasa tutaweka ujumbe wa mashirika ya kiraia ambaye ndiye wanawakilisha raia, ambao wanaleta tathmini yao na kuleta mwangaza na kuleta uchambuzi kwa hayo yote yanayosambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Nasema kwanza, kuna audio tutakayoitoa humu ambayo inaelekea mashaka walionayo watu wanaoishi sehemu za Luvungi na kando kando. Ya pili itakuwa ni audio ya mtu ambaye anatangaza kuhusu anayofikiria yeye na ambaye ndani kwenye maneno yake muna chuki na kadhalika, tutaiweka ili musikilize. Baadaye tutaleta sasa audio ya tatu ambayo ni ya mashirika ya kiraia, hasasi za kiraia, anayeleta ushauri, uchambuzi na tathmini. Basi bila ya kwenda mbali, tunaanza kwanza na audio ya kwanza inayoongelea wanafunzi kutoka Kamanyola kwenda Luvungi kufanya mtihani wa kiserikali.
Jambo jambo na groupe. Sisi hatuelewi hii siasa kama iko siasa gani. Ya wanafunzi watoke kwenye kuwa enemi. Tena wanafunzi wakubwa wakubwa wanatoka Kamanyola fika hapa kwenye sisi tuko tuma wanafuata examen d'etat pa Luvungi. Naona vijana wangana wasimamisha simamisha hapa nani Luvungi, wanawasimamisha simamisha pale kwa ojioji, ni wengi kabisa, tujue kama namna gani. Tutungana baojioji tujue, labda tusikiingililiwa. Unaona wana Joseph Kabila ni mtu mwenyewe anatiatia madepo za mingi mingi, labda munaweza kuwa muko depo humu, ni wanafunzi saa ingine wanakia kutustula mu masasi ilifuna wenye kwa kumagarde muanze kufuata vile. Tunajua ba troisième ba mingi biko na matelefoni ya kama wenye biko kule, ilifo kubafuie wale watu, hata silaha zinakaka nafunguliwa mshakoshi. Merci.
Ikiwa huyu alifikiria hivyo, mtazamaji pia msikilizaji, kuna wa pili ambaye naye amesambaza audio kwenye mitandao, naye kaongelea mambo ya chuki ya makabila na kadhalika. Hatutaishi hapo, lakini audio yake lazima tuiweke muweze kuisikiliza.
Jambo jambo groupe Malaleze. Hiyo kundi ya wanafunzi siyo haki na siyo kundi ya wanafunzi. Hakuna mwanafunzi anaweza toka Kamanyola aye afanye examen d'etat Luvungi. Habiyakuwaka, habiyakuwaka, habiyakuwaka. Ni ile ile mache moya ya makamio inafungwa ndo ile wanaingia mu système ingine, waingie kwa wanafunzi. Kama ni itakuwa année blanche, ikuwe année blanche ya wanafunzi. Bakirater année habatamaliza Kongo bale ni mwaka moya. Purusi kwabo si aliacha na hapana mgini. Hatupendi, hatupendi. Mushi afanye examen kwabo kubushi tu na Mufulero afanye examen d'etat yabo Ufulero, achuke Bubembe aende Burega, ni sawa, ni Sud Kivu ile, ni Kivu ile. Mushi ni mtu wa Kivu na hizi territoire tatu ni Sud Kivu. Kama jina iko naitiwa Sud Kivu, sio Sud Kivu ndo inasimamiaka Bukavu. Sud Kivu chef-lieu yake ni Uvira ya sous region. Kama baligabulaka region tatu mu province ya Kivu, lakini ilipashwa kutoka region ine. Ni bamushi baligangania ile puisque banaweza kosa wapi watakulia, babakie na hizi territoire tatu nao bapate kidogo mule, bafunge ile, basikuye, basikuye, mubafunge, mubarudishe. M23 ile inaingia mu système.
Ukweli basi ni upi kuhusiana na yote hayo? Tutamwalika Bwana Amisi Mayuto Francois, mwenyekiti wa hasasi za kiraia katika maeneo ya Balala Nord. Tumsikilize vile atakavyoongea.
Jambo bandugu ya Kane Fizi, nimetoka kusikia maneno, nimetoka kusikia habari za wanafunzi ambao wanatoka Kamanyola ya kufanya examen d'etat Luvungi. Ile UNESCO iko au-delà ya vile vyote. Examen d'etat Inatoka Kinshasa itafika Kigali na itaingia Goma na itaingia na Bukavu. Ili mambo ya UNESCO, mambo ya masomo iko au-delà mambo ya vita. Ili ndio tupashe tunapasha kujua bala wanafunzi ni wangapi, hata wakwe 400, mais s'ils sont surveillés na bamaimai bana basurveiller, banafuata mouvement yabo, ili ni kosa kushindwa kufanya kujua hatuwe sécurité 400 élèves ou 200 élèves mu mwingine aluvunge nye kila mtu iko vigilant, kila mtu iko maimai, kama kila mtu ni maimai. Banafunzi 200 300 kia kufanya examen d'État, et d'abord ils doivent être sous surveillance ya kila mtu. Donc mambo ya UNESCO haiangalie mambo ya vita, pana. Isha wambia kama na mimi najua kama examen d'État itatoka Kinshasa itaingia Kigali na Kigali itaingia Goma itaingia Bukavu dans les zones occupées par le M23. Donc mambo ya UNESCO haiangalie ile mambo ya vita, pana. Sasa UNESCO tunapaswa kutayarisha ile mambo ya vile, na kama wanafunzi ni 200 300 Uvira nani Luvungi ya beaucoup de patriotes panapaswa kupatia sous surveillance, sous regard ya mzuri na kujua ni kitu gani wanataka kufanya.
Kama nilivyosema katika maneno ya asasi za kiraia au mwenyekiti wa asasi za kiraia, muna ushauri, muna uchambuzi na muna tathmini, basi tumsikilize kwa kumalizia audio yake.
Cha pili cha mimi na makia kabisa sio kizuri. Tusikuwe tunatia ukabila wa watu, ukabila mbele, hapana. Kusema bamushi, hapana. Tumikishe langage ya mzuri. Ha? Eske nani huyu wa bwana Nangaa, eske ni mushi? Eske ule wanaita Godefroid mwenye iko mu M23, eske ni mushi? Hapana bandugu, tusikuwe tunautiliser langage ya division. Mushi haiko mushi mubaya, mubembe haiko mubaya, mufulero haiko mubaya. Kuko mufulero mbaya anaitwa tel, kuko mushi mubaya anaitwa tel, kuko mubembe mbaya anaitwa tel. Donc tusifanye amalgame, tusitie watu yote babembe wote ni babaya, bamushi yote ni babaya, bafulero wote paske tel iko mufulero na iko mu M25 nani mubaya, tel iko mubembe iko mu M26 kume nani mubaya. Hapana, tujue kusoigner langage, tuéviter division, tuéviter division. Kama tunasema langage ya vile italeta division, na division njo balkanisation. Tunaanza sema oh, Bukavu kule bamushi njo hivi na hivi. Hapana, tushikwe tunasema ile langage. Kuko Bukavu pale wenyewe wapendi M23, kuko Bukavu pale wenyewe wanapenda M23, kuko Bubembe wenyewe wapendi M23, na kuko Bubembe wenyewe wanakuwa peut-être banapenda M23, peut-être ça je suppose, mais n'accusons pas tout le monde, non. Comme il est de telle tribu, il doit être de tel parti. Oh non, oui, il doit soutenir tel parti. Ile langage ya bandugu yangu tuache, ni langage ya division, na langage ya division njo ennemi anapenda. Tukibagua hawa anaenda barécupérer bale, si unasikia eh? Babembe kwa anasema mwe muko ba hivi bon, na mwenye alisema haiko babembe. Mfano wenyewe kwa anasema hapa sio babembe, sio bafulero, sio no, ni ebo, si c'est Jean, si c'est Akili. Alors tuache division kikubwa, tuache division. Division sio mzuri, division ni adui ha? Ni adui. Merci bandugu ya groupe yetu ya Kane, ile njo message ningependa ku transmettre. Halte, disons halte, stop à la division, parce que la division njo iko source ya balkanisation. Asante sana, ni ndugu yenu Amisi Maitu François, président société civile mu groupement ya Balala Nord. Arrêtons la division.
Mtazamaji pia msikilizaji wa Kuna Nini News, kwa kumalizia matangazo yetu ya asubuhi ya leo ni kwamba katika ulimwengu huu mtakuta kwamba kila mmoja Mwenyezi Mungu alimuumba na roho yake Iwe kabila hili au kabila lile. Hakuna kabila 100% mbaya, hakuna kabila 100% nzuri. Kwa hiyo ikiwa kuna mtu mbaya ni mtu, ikiwa kuna watu wabaya ni watu. Kwa hiyo kuna mambo tunayotakiwa kuepuka katika matamshi yetu, kama vile alivyotoa ushauri Bwana Amisi Mayuto Francois, mwenyekiti wa mashirika ya kiraia katika maeneo ya Balala Nord, yaani wa Balala ya kaskazini, katika maeneo ya mkoa wa Kivu ya Kusini, tarafani Fizi. Na ni kufikia hapo sina cha ziada. Hacha ni kushukuru wewe mtazamaji pia msikilizaji wetu uliyekubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Usisahau kauli mbiu yetu ambayo ni wewe ambao bado huja subscribe, yaani kujiabonner, huyo ni muda wako. Usikose kujiabonner, usikose kulike, usikose kuacha komenti yako na kutuandikia mahali ulipo. Kwa mwisho, usikose kushare, yaani kupartager, kuwasambazia wengine, ndugu jamaa na marafiki. Huo utakuwa ni mchango wako kwetu na itatupelekea sisi kuja kesho kwa kishindo zaidi. Hadi hapo tutakapokutana tena hewani, na watakieni nyote kila la heri.